Haujambo mwana ukuu wa Mwafrika, haujambo mwana IBM Channel, haujambo mwana MBM Channel pamoja na wadau wote mnaoendelea kutufuatilia, na tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hapa tunaleta updates za mambo mbalimbali yanayotokea huko Ukraine, kati ya Ukraine na Urusi, baada ya Urusi kwenda kufanya operation maalum za kuondosha au kukimbiza manyang'au katika nchi ya Ukraine. Na tumeendelea kufanya hivyo na bado tunaendelea kufanya hivyo, kwa sababu tunachoangalia ni mbabe huyu Vladimir Putin ambaye siku zote amekuwa akijifananisha na Peter the Great, Peter the Great ambaye ndio mwanzilishi tunaweza kusema wa taifa la Urusi miaka 1700 na kwa hiyo unaweza ukaona, lakini yeye amesema Peter the Great ndiye role model wake. Kwa hiyo unaona namna vitu vinavyoendelea pale nchini Ukraine na mambo namna yanavyoendelea. Kwa sababu sisi kazi yetu hapa ni kukupa updates mbalimbali za vitu vinavyoendelea ulimwenguni. Hata China tunaiangazia pia na mgogoro wake pamoja na Taiwan, lakini unagundua kabisa ni Marekani ndo anataka aivamie nini, yani anataka China aivamie Taiwan alafu Marekani aingie, kwa sababu Marekani bwana siku zote haachi kuwa na hila. Mwenye hila ni mwenye hila tu, na amegundua China sasa hivi ni taifa kubwa, wameshampita kiuchumi, kwa njia za kumshusha ni mbili tu, aidha kwa vita, akishaingia vitani awekewe vikwazo, akiwekewa vikwazo habari ya China ndo imeishia hapo. Yaani China sio kama Urusi. Kwa hiyo ndo maana tunaangalia sasa. Ukiangalia jinsi jeshi la Urusi linavyoshambulia eneo la kusini mwa Ukraine, na tumeona katika hizi siku za hivi karibuni jeshi la Urusi limehamisha makumi ya vikundi vyake vyenye mbinu kali za kijeshi kutoka Donbas hadi kusini mwa Ukraine. Hii ilikuwa inajumuisha maelfu ya wapiganaji na mamia ya vifaa vya kupigana. Mbinu kama hiyo inaweza kuonyesha hamasa ya Warusi kulipata eneo la Kherson na maeneo ya karibu yaliyotekwa mnamo Februari kutoka kwenye shambulio lililotangazwa la jeshi la Ukraine. Na hivyo basi idadi na muundo wa kikundi hiki kipya cha kusini ambacho ni kikubwa sana na kinajumuisha vitengo vingi vya angani kufanya mashambulizi na kuimarisha ulinzi badala ya askari wa kawaida wa ardhini, inaweza kuwa ishara kwamba hivi karibuni eneo kuu la hatua katika vita kati ya Urusi na Ukraine itahama kutoka eneo la Donbas hadi eneo la nyika za kusini kwenye kingo zote mbili za Dnieper katika mkondo wake nchini. Kwa nini? Kwa sababu tayari kule Donbas Urusi ni kama operation shaisha ile. Kwa hiyo anaendelea kuteka maeneo mengine yenye ushawishi na yenye nguvu kwake. Na mapigano ya nguvu katika eneo hili yanaweza kuanza katika siku zijazo na yanaweza kuwa na athari kubwa sana sana, kwa sababu vita, wanasema vita sio baba yako, vita sio mama yako, vita visikie kwa jirani, lakini usiombe vije kwako, kwa sababu vikija kwako utayumba. Unaona dunia sasa hivi mahali inapopitia, inapitia mahali pagumu kwa sababu ya vita vinavyoendelea huko Urusi na Ukraine. Ndio maana tunasema chonde chonde China na Marekani wasiingie kwenye mgogoro, kwa sababu sasa dunia ndio itapata shida. Lakini wakati huo mapigano huko Donbas hayajasimama bado, ukumbuke, na wanajeshi wa Ukraine wanaonekana kuzidiwa nguvu na makombora makubwa na mizinga ya Kirusi. Na mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa aliyeandika, kuna kitu hapa nataka kunukuu alichokiandika. Mmoja kati ya watu wa kwanza kuandika juu ya uhamisho wa askari wa Kirusi kutoka karibu na Kharkiv na Donbas kuelekea kusini Julai mwezi wa 7 28, alikuwa ni bwana Konstantini Masovek, mchambuzi wa kijeshi na mratibu wa kikundi cha Information Resistance. Na kwa mujibu wake, mwishoni mwa Julai Warusi walihamisha vitengo vya wilaya ya kijeshi ya mashariki hadi mikoa ya Kherson na Zaporizhia. Miongoni mwa mambo mengi alisema hivi, miongoni mwa mambo mengi tunazungumza juu ya vitengo vya jeshi la 35 ambalo lilipitia Kiev mwanzoni mwa vita. Ilikuwa brigedi yake ya 64 ya motorized ambayo iliteka Bucha mwezi Machi na ilishutumiwa kuhusika katika uhalifu wa kivita. Anaendelea kuongea hapa huyu bwana Konstantin anaendelea kuongea, bwana Konstantini Masovek anasema miongoni mwa mambo mengine Hii nimeshaiongea. Anasema baadaye jeshi lile lile la 35 lilipigana karibu na Izium katika mkoa wa Kharkov. Alafu akasema hivi, kwangu mimi binafsi, kwa mfano, harakati na utumiaji wa jeshi la 35 la pamoja la wilaya ya kijeshi ya mashariki ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi ni kiashiria mojawapo. Hii inaonyesha ambapo umakini wa wafanyakazi wao umeelekezwa kwa sasa, aliandika Konstantini Masovek. Kwa hiyo unaona, mbali na brigedi za mashariki ya mbali, Warusi pia wanazingatia sehemu kubwa ya vitengo vyao vya anga kusini mwa Ukraine yenye jumla ya wapiganaji 10,000 na uwepo wa kikundi cha askari wa miamvuli wa Urusi kwenye ukanda wa kulia wa Dnipro katika mkoa wa Kherson. Hii inathibitisha mnamo Agosti 1, na alithibitisha bwana mmoja anaitwa Alexi Arestovich, mshauri mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, katika matangazo ya moja kwa moja ya chaneli ya Gaigini Live. Ni dhahiri kwamba amri ya askari wa adui katika ukanda wa operesheni ya kusini, yaani kwa mwelekeo wa Nikolaev na Kharkiv na Zaporozhye, inapeleka kikundi cha askari msingi ambao utakuwa askari wa jeshi la mashariki, wilaya na vikosi vikuu vya askari wa anga wa vikosi vya wanajeshi wa shirikisho la Urusi pamoja na vitengo tofauti vya vikosi vya 49 na 58 vya wilaya ya kijeshi ya kusini, alisema Bwana Konstantini Masovek. Na baada ya hayo sasa, baadhi ya hitimisho linaweza kutolewa kuhusu mipango ya Urusi kulingana na vifaa vinavyopelekwa kusini. Na mnamo Julai tarehe 30, video ya treni ambayo labda inatoka Crimea kwenda Ukraini bara ilionekana pia kwenye mitandao. Kwa hiyo video hiyo ilikuwa inaonyesha vifaa vya kijeshi vilivyowekwa alama V ambayo inamaanisha ni ya wilaya ya kijeshi ya mashariki. Na miongoni mwa vifaa hivi ili uweze kujua kuwa Urusi sasa ni lidude likubwa kama tunavyoongeaga, miongoni mwa vifaa hivi ilikuwa ni AMR2-2, gari la mhandisi na vizuizi EOV-4421 kadhaa, wachimbaji wa kijeshi TMM-3 kadhaa, madaraja mazito ya mitambo ambayo hutumiwa katika jeshi kushinda vizuizi hadi mita 40 kwa upana, na vile vile BAT-2 burudoza ya kijeshi, ikiwa pia kuna wachimbaji na matrekta ya kiraia kwenye eneo hilo wanaweza kutumia kujenga mitaro na ngome nyingine za ulinzi. Basi kazi kuu ya IMRS na BATS na madaraja ya mechanized ni kuhakikisha kwamba nguzo zinasonga mbele kupitia kwenye vifusi na vikwazo kama vile mito midogo. Kwa hiyo vita sio vya vita bwana, ni kitu cha ajabu sana. Na pia bado tunajaribu kujiuliza inakuwaje kama Urusi asingekuwepo, kama Putin asingekuwepo, Marekani angeonea huu ulimwengu kiasi gani? Angeushambulia kiasi gani? Kwa sababu amejipa kuwa yeye ndio mtunza amani ya dunia, lakini ukiangalia yeye ndio mleta fujo namba moja duniani. Jaribu kuimagine hii dunia bila Urusi, yani Marekani angezionea vipi nchi zingine eh? Kumbuka Marekani huyu ndo amekuwa akifanya operation za ajabu zilizoondoa wazalendo ndani ya nchi zao. Lakini ingekuwaje kuwaje? Na waligusa wakajua pale kwa Putin ni pa mchezo mchezo, matokeo yake ndio haya sasa, huyo ameshahamia kule Kharkiv. Kwa hiyo mimi nikuambie tu mwana IBM Channel, endelea kutufuatilia kwa updates mbalimbali, na sisi tutaendelea kukupa bila kizuizi. Asanteni sana kwa kutufuatilia.